Za tawala za mikoa na serikali za mitaa zinapaswa kushirikiana na mamlaka za maji mijini na vijijini, yaani RUWASA, ili kuhakikisha upatikanaji wa maji safi na salama katika maeneo yao unaimarika. Lakini sambamba na hili, mamlaka za maji kupitia jumuiya za watumiaji wa maji zihakikishe zinatibu maji kabla ya kuyasambaza, kuchukua sampuli za maji kila mara kutoka katika vyanzo tofauti na kuyapima katika maabara za mikoa za ubora wa maji. Aidha, wananchi wahimizwe kujenga vyoo bora na kuvitumia katika hali ya usafi. Chanzo cha ugonjwa huu ni kwenye chakula ambacho ni kichafu, vya kunywa ambavyo ni vichafu, na hivi vyote sehemu kubwa vinatokana na kutodhibiti hivyo tunavyokula na kunywa. Utaratibu huu utawezekana tu endapo tutaliwezesha kundi hili la watu walioko hapa ambao naibu waziri wa afya amewasema, wahudumu wa afya ya jamii, afya ya msingi kule chini, ambao wao hukutana na wananchi na kutoa elimu. Hawa wakitumika ipasavyo wanaweza wakatusaidia sana. Lakini kama itakuwa ajenda ya watu wote kwenye vijiji vyetu, kwenye mitaa yetu, kwenye vitongoji vyetu, elimu ikaenda hata kwa kutumia wasio na taaluma hiyo, lakini tunapokuwa tu kwenye mapambano, kila mtu ni mwanajeshi. Wakati wa mapambano kila mtu, kila kitu ni silaha. Wakati wa vita, kijiko ni silaha, kalamu ni silaha, mwiko ni silaha, sio lazima uwe na bunduki. Kwa hiyo rai yangu ni kwamba tunaweza tukawa tuna wataalamu wachache wa afya ya jamii, afya ya msingi, lakini wakijengewa uwezo maafisa wetu wote walioko kwenye maeneo ya chini kule wanaweza wakatusaidia kuwa wawakilishi wazuri sana. Wakati wa mapambano kila mtu, kila kitu ni silaha. Wakati wa vita, kijiko ni silaha, kalamu ni silaha, mwiko ni silaha, sio lazima uwe na bunduki. Kwa hiyo rai yangu ni kwamba tunaweza tukawa tuna wataalamu wachache wa afya ya jamii, afya ya msingi, lakini wakijengewa uwezo maafisa wetu wote walioko kwenye maeneo ya chini kule wanaweza wakatusaidia kuwa wawakilishi wazuri sana. Elimu inayotakiwa ni ya kawaida: chemsha maji, chukua sampuli zikapimwe, visima vyote, vyanzo vyote vya maji. Itatusaidia sana katika kupunguza madhara haya, kwa sababu msingi mkubwa wa nchi yoyote ni afya ya watu wake na uhai wa watu wake. Jambo la kipindupindu halipaswi kuwa tishio kwa nchi ambayo imepiga hatua kubwa ya maendeleo kama taifa letu. Tumepiga hatua kubwa sana vijijini, tumepiga hatua kubwa katika sekta nyingine za maendeleo, na tunatajwa kuwa na mafanikio makubwa hasa katika utekelezaji wa maeneo muhimu: nishati vijijini, barabara vijijini, utoaji wa huduma za afya, utoaji wa elimu ya msingi. Hivi vyote lazima vitutoe kwenye maradhi yanayoambatana na umaskini. Kipindupindu ni ugonjwa wa aibu kidogo, kwa sababu kinaambatana na dalili ya umaskini, kwamba hatutumii vyoo, kwamba tunakunywa maji machafu, kazi ambayo serikali imewekeza na rais wetu Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan amewekeza sana kwenye maeneo hayo ya maji na afya ya msingi. Kwa hiyo tuhakikishe kwamba kwa kweli tunatumia maeneo haya kututoa kwenye aibu ya ugonjwa wa kipindupindu.